Kuhusu swala la miradi ya ujenzi wa madarasa vyumba vitatu ambao umehithaniwa na serikali EP4R, kimsingi tulipokea fedha hizo shilingi milioni 60 Februari 2019, na fedha hizo zimetekelezwa kwa 100% kupitia mradi huo. Mradi ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 4 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 5. Mradi huo ulianzia kwa ngazi ya msingi mpaka ukamilishaji, ukiwa ni pamoja na thamani ya viti kwa maana ya viti 120 na meza 120. Mradi huo pia tulifanikiwa pia kuweka na umeme kwa 100%. Aidha, katika utekelezaji wa mradi huo umegharimu shilingi milioni 59,999,334. Ni mradi ambao umetekelezwa kwa njia ya force account. Mradi huu kimsingi ulikuwa unalenga kuboresha miundombinu ya shule kwa lengo la uanzishwaji wa TAHSUSI za EGM na PCM kwa kidato cha 5, na niseme ya kwamba kama taasisi umepokelewa chanya kabisa kwa sababu wanafunzi wameitikia kwa 100% na hata wanafunzi waliopangiwa 80 kwa mwaka 2019 2020 wameripoti 65 kati ya wanafunzi 80 na wote wapo wanaendelea vizuri. Kuimarika kitaaluma, wameimarika sana na wameimarika kwa sababu ya mazingira rafiki ya kujifunzia, lakini mazingira ya ufundishaji. Katika utekelezaji wa miradi pia tulifanikiwa kupata fedha kupitia TEA shilingi milioni 174,012,600. Mradi huo pia ulitekelezwa kwa kupitia force account. Ni mradi ambao wenye bweni la kisasa lenye uwezo wa kubeba wanafunzi 80 kwa mara moja. Ni mradi ambao pia umehamasisha watoto kusoma kwa bidii na kupenda shule. Takwimu zinaonyesha ya kwamba kwa mwaka 2018-19 watoto walikuwa 339, lakini kwa mwaka 2019 2020 wanafunzi wameongezeka mpaka wamefikia 492. Na hata hivyo bado wanafunzi wamehamasika kuendelea na shule na wanafanya vizuri.